Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika ujumbe kuhusiana na ile voice ya Nai ambayo kaweza kuiposti, Nai akiwa anazungumza na chawa mmoja tajiri. Watu wanasema kwamba huyo chawa ni sauti yake kama ya Jonijo Hair. Sauti yake kama ni ya yule Jonijo muuza nywele. Watu wanasema hivyo kwamba ukisikiliza kwa makini ni kama sauti ya Jonijo. Lakini wengine wanasema ni kama sauti ya Juma Lokole, lakini Juma Lokole hata mimi nasema hapana, sauti yake sio hiyo kabisa. Sauti yake sio hiyo kabisa. Nitakuwekea hapo usikilize, alafu nao niambie huyo chawa unadhani ni nani?
Direct.
Mm.
Siku mkiwa mnapiga stori za Tunda hivi na Ndaro, kumbe yani mwanamke anaga akili, mbona wenzake wamenyooka, mwangalie kama yule naye eh?
Eh, eh, eh,
Anafanya biashara zake, ana shughuli zake, ametulia, ana wanaume ajabu ajabu.
mm,
Nahisi atakuwa tu ana bwana yake labda tajiri mmoja, ila ana safari zake, anafanya. Wewe si unamuonyesha,
mm.
yani asione kama kwamba eti umemtumia picha naye.
Amna, si nimemtumia picha mi tajiri sina mudu.
Ehe, yani wewe usiongee naye kwenye ile we, yani wewe weka kama una.
Nadhani hapo umemsikia. Sasa hebu niambie hapo kwamba unadhani ni nani huyo? Unadhani ni nani huyo? Watu wanasema ni Jonijo. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuposti na kusema mambo ni mengi, muda ni mchache. By the way, aliyekuwa anazungumza huyo mwanamke ni Nai. So Nai anajaribu kujipalilia kwa chawa wa tajiri, anamwambia ukifika kwa tajiri mwambie unamuona mwanamke kama Tunda hajitambui yule, lakini mwanamke kama Nai kanyoka na biashara zake, yuko safi, anajitambua nini anafanya, ili tajiri ampende Nai. Sasa Mange Kimambi akaja akasema mambo ni mengi, muda ni mchache jamani. Nai akituma chawa wake akamweke kwa tajiri, tena akijaribu kabisa kumuondoa mwenzie akae yeye. Nyie sasa tajiri ni nani jamani? Voice note ni dakika 20. Mastaa wote wameongelewa humo, ni baraa, kuanzia Tunda, Hamisa Mobetto na kuendelea, hakuna aliyeachwa. Nyie leo kama huna app jitundike, njooni fasta kwa Mange Kimambi, mambo ni moto muda, mambo ni moto sana. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo hapa naona kwenye comment section kila mmoja akijaribu kuongea lake, kila mmoja akijaribu kusema lake, na Mange Kimambi hapo nasikia kwamba wakina Hamisa Mobetto wote wametajwa, manake Tunda wote hao kina Hamisa Mobetto wote kawasemea vibaya kwa tajiri kwamba bwana, watu kama kina Hamisa Mobetto hawajitambui wale, mwambie kabisa tajiri kwamba wale ni watu wasiojielewa, hawana maana yoyote wale. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada Mange, vijembe vya Pastor Tony. Okay, hii comment imeshakuletea by the way. Huyu akaja akasema kwamba hata kucomment vibaya nashindwa, naogopa kublokiwa, ila si ulifungiwa wewe na serikali. Anasema kwamba ina maana haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu jioni nenda gym, uvae chupi, makalio nje nje, au mtege huyo tajiri. Wanawake mnataka femu, mtakuja kuwa na ukimwi mbwa nyie, umalaya tu. Huyu akaja sasa kwamba baadhi ya wanawake kudanga wamegeuza biashara siku hizi. Akaja akasema hii sauti ya tajiri kama ya bebi wangu. Akaja akasema mjini kuna mambo. Kwa sababu kwamba kwani Tunda hajanyoka jamani? We Nai, hebu sema na njaa zako bwana, usitolee mifano wengine. Akaja akasema kwamba ila wadada wa mjini kaa, kwa sababu kwamba nalipia naambiwa sold out. Akaja akasema ngoja nikalale kwenye app nikiamka niende Simba Day. Akaja akasema alafu dem na mkubali kinyama, ngoja nipate pesa tu. Kwa sababu kwamba anayejua VPN vizuri anitumie. Okay. Kwa sababu kwamba da, ndio maana unaambiwa life ya mitandaoni unaweza muonea wivu mtu anayetakiwa kumuonea huruma. Huyu akaja akasema kwamba nishachoka kujiunga jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo umaarufu na tamaa za pesa unatudhalilisha sana baadhi ya wanawake. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, huna tajiri tuyajenge. Akaja akasema kwamba huyu naye itakuwa kamnyima jamaa mzigo, jamaa ndo kaamua kumwanika.
Yakaja akasema kwamba hivi kuna wajinga mpaka leo hawajagundua kuwa watu wahusika wanatumia wenyewe hizi mambo ili watrendi. Anasema kweli watu wajinga sana. Sasa soma hii ili uwe na akili kama mimi. Hata Mondi alishamtumia Harmonize BSS kama mlikuwa hamjui, ili kutengeneza ushuhuda. Anasema kwamba oh, hizi mambo kiki hazijaanza leo, mnamaliza MB zenu tu bure. Tanzania mjitambue. So huyu hapa anasema eti hata Diamond alimtuma Harmonize BSS kama mlikuwa hamjui ili kutengeneza ushuhuda. Yakaja akasema kwamba oh, mjini kuna kazi jamani. Haya jamani, wanawake tusitamani maisha ya wadada wa mjini. Yanayopita ni wanayopitia ni makubwa, kwa sababu kwamba kuna fursa nyingi tu kama mpambanaji. Anasema kwamba oh, kama ushonaji, ususi, urembo kwa ujumla na kuendelea, na maombi ya kutosha. Mbona Mungu atakupa utajiri tu akihalali? Hapo unakuta anapambania kutatuliwa marinda, hakuna kingine. Yakaja akasema humu mitandaoni bwana, unaweza kumuonea wivu mtu uliyetakiwa kumuonea huruma. Yaani Mange Kimambi kama mchawi. Anasema tukisusia app yako unaleta good news. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii ni uongo, kwa sababu kwamba mbona kama huyo jamani Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba huyo tajiri jamani, nani anayewakula mastaa jamani, kwa sababu kwamba kuna watu wanatakiwa kuonewa huruma na sio kuwatamani wanavyoishi, kwa sababu kwamba kweli mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.